No, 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 Noma Serna.
Hii ndio ilikuwa darasa langu mimi la saba. Kiukweli ukiangalia inasikitisha, ukiangalia mandhari jinsi ilivyo, na ndio kuna watoto wanasoma na vitu kama hivyo. Unajua nitumie fursa hii pia kuzungumza na wadau wengi ambao naamini wananisupport na wananikubali, wakina Chef Kiumbe, wakina Seki Dangote, wakina Dick Sound, Machupa, wakina wadau mbalimbali ambao kwa namna moja nyingine tunashirikiana katika vitu vingi. Mwaka huu mimi na management yangu tumehakikisha kwamba na tunahakikisha kwamba shule hii lazima ikarabatiwe madarasa, na palipokuwa hakuna madawati pawekwe madawati, ipakwe rangi vizuri na kuboreshwa kwa vizuri. Lakini pia nawashukuru sana JKT kwa sababu JKT ndio watu ambao wanasimamia swala langu. Sasa hivi wako wanatengeneza madawati kwa sababu ya shule hii. Nimshukuru pia Uncle P almaarufu kama Musa kwa sababu ndio mtu ambaye analifuatilia pia. Lakini mahitaji yaliyokuwepo shuleni kwetu bado mengi ambayo sisi tunahitaji watu watusaidie, kwa sababu mimi kama mimi Diamond sina uwezo mkubwa sana kuweza kuhakikisha shule zote nazikarabati, lakini naamini na wadau ambao wanaweza kusaidia. Hebu tazama, ukiangalia mazingira, watoto zetu ndio wanasoma hapa. Yaani wadogo zangu mimi nilokuwa nao watoto na kadhalika ndio wanasoma hapa. Naamini kuna watu ambao wanapata pesa nyingi sana na wana moyo wa kusaidia. Basi tafadhali, namba yangu unaijua, unajua namba hatari na tofauti. Hata Instagram niandikie au sehemu yote niambie, kwa pamoja najua tunaweza tukasaidiana, tukarekebishe hii shule ya madarasa, tukakabati fresh, kapigwa simenti, kwa sababu sio gharama nyingi, ni kuweka simenti, nyavu kupigwa vizuri, kuwekwa na madawati. Naamini kama tuliweza tukapiga kura na tukafanya vitu tofauti tofauti, tukashinda matunzo na kadhalika, tunaweza tukasaidiana katika hili, tukashikamana, tukaweza kusaidia. Kama mnaweza mkanichangia nikaenda kushuti video na vitu vya kadhalika, basi hamwezi kushindwa kunisaidia katika swala kama hili ambalo ni la kheri hapa hata kwa Mwenyezi Mungu pia, na kuonesha madarasa mengine. Wewe mwenyewe tazama, ukiangalia kiukweli inasikitika na inakuwa inauma sana, inasikitisha sana. Ni muda mrefu sana, sio mnafiki, muda mrefu sana tangia nimalize shule sija kutembelea. Leo ndo kwa mara ya kwanza natembea, na sababu kubwa kuja kutembelea huku, mimi nikiwa kama msanii, kama Diamond, kama kioo cha jamii, nimesema leo lazima niwe nyumbani, kuwaleta Clouds nyumbani, Siz Kitaa nyumbani, lakini mimi pia niangalie nyumbani, nione baadhi ya vitu ambavyo shida ambazo matatizo ambayo tunao nyumbani, ambao naamini kwa namna moja au nyingine mimi na wadau na watu na marafiki ambao sio tu mimi, kuna watu ambao wanaweza pia wakanisaidia kwa namna moja nyingine. Mheshimiwa Rais, unajua ni kijana wako ambaye unanisupport katika vitu vingi, basi naamini katika hili pia utanisaidia kwa chochote na utaweza kunisaidia kwa chochote kuhakikisha project yangu nayoifanyia kuikamilike. Haya ndio baadhi ya darasa ambayo nimesoma mimi, lakini ukiangalia darasa halina mabati, ambao ukiangalia bati moja sasa hivi inauzwa kama sikosei 12,000, kitu kama hicho. Ndio shule yangu mimi imenifanya mpaka nikatoka hapa leo nikawa Diamond na watu kunisikia julikana. Elimu yangu nilipata hapa, elimu ambayo imenipa akili ya kuandika nyimbo. So viongozi, kuna watu wengi sana wakina Halima Mdee, wakina dada yangu Esther na wengine wengi. Simu yangu nitawapigia simu, msaada wangu mnisaidie kuhakikisha project hii tunaikamilisha. Natembea. Mimi nilikuwa nikijaga shule wenzangu, mimi nasoma na pewa langu ya shule shilingi 20, shilingi 30, kwa sababu kwetu mimi ni karibu na nyumbani. Najua na uwezo wa kifamilia yetu haukuwa mkubwa hivyo. So nilikuwa nikija shilingi 30, shilingi 20. Kuna siku nilipewa 200. Kwa hiyo siku hiyo nilikuwa kama nimepewa milioni kwenye mfuko. Alafu nikaja katika darasa hili hili. Bahati mbaya nikasinzia. Alafu 200 yangu ikaibiwa. Na hii sisahau mpaka leo, inaniuma sana. Nyumbani kwetu Tanzania, sijui kwa sasa hivi, lakini wakati mimi nasoma ilikuwa ikifika kwenye darasa la 4 mtoto na familia nzima kunakuwa kuna vistress vinaingia, kwa sababu kunakuwa kuna mtihani wa darasa 4. Na wakati mimi nasoma hapa tulikuwa tunaambiwa mtihani wa darasa 4 usipopasi unaweza ukarudishwa tena nyuma au ukabaki pale pale darasa 4 mpaka umaliza ufaulu utaweza kwenda darasa la 5. Mtihani wangu mimi nilifanya darasa lile pale. Sasa hivi ni ofisi ya mwalimu mkuu msaidizi. Nilifanya katika darasa hili, lakini zamani kama sio hili au hili nakumbuka. Ndio nilifanya mtihani wangu wa darasa 4 nakumbuka.
Mama, unajua ukishafanya mtihani afu unaletewa chakula, mamangu mimi aliniletea tambi. Aliniletea tambi, nilikuwa nafikiri na chai kwa sababu ilikuwa kitu ambacho nakipenda sana. So ni majengo ambayo au madarasa ambayo siwezi kuyasahau. Tusisahau kitu kimoja, lengo na dhumuni langu mimi la kuja huku ni kujaribu kuonesha watu Diamond unaniona sasa hivi na kasi tofauti tofauti na kutana tofauti tofauti, lakini huku ndio kwangu, huku mimi ndio nimezaliwa na huku ndio kumenikuza na kunifanya leo niwe hapa. Ombi langu kwa wadau wangu, viongozi na watu tofauti tofauti ni kuonesha baadhi ya sehemu ambazo naamini kabisa zinahitaji msaada wao na wao wanaweza kusaidia. Kama wanaweza kunisaidia mimi katika usawa video na vitu vingine, kwa nini washindwe kunisaidia katika vitu ambavyo kama hivi ambavyo naamini hata Mwenyezi Mungu vitampendeza. Nimeonyesha madarasa, nimeonyesha shule, vitu tofauti tofauti. Kuna wasanii pia huku, wakina Tale, wakina Master J, wakina Tudi, mnanitazama sasa hivi. Kuna wasanii huku pia baadaye nitaonesha ambao wanahitaji msaada wenu pia. Na ile ombi sio kwa, kuna matajiri pia tofauti tofauti ambao naamini nitawapigia simu baadaye mnisaidie project yangu hii ya kuirekebisha shule yangu ambayo nimesoma mimi hapa ikae vizuri. Mimi nafikiri kwa leo tuishie hapa. Alafu kesho tutaendelea na kitu kingine, nitaendelea kukuonesha mitaa yetu ya nyumbani Tandale kwa mara ya kwanza kabisa na mimi nije kuona. Basi tukutane kesho.